Halo, habari zenu, mambo vipi? Nawapenda sana bila shaka. Ninaamini kwamba mnaendelea na kujifunza kuhusiana na chanjo ambazo tunazitumia mara kwa mara kuhusiana na kuku wetu. Tumeshajifunza Marek's, tumejifunza ndui, tumejifunza kideli na tutaendelea. Leo nimekuja tu kuwapa taarifa ya kwamba leo ni siku ya 6 tangu broiler wetu waingie bandani, na kwa sababu leo ni siku ya 6, maana yake leo tunawapa maji yasiyokuwa na chochote. Na tayari nimetoka, niko kazini. Nimetoka nyumbani tayari watoto wameshawawekea maji ambayo hayana chanjo yoyote. Kwa hiyo sasa tunawapa leo maji yasiyokuwa na kitu chochote, ni siku ya 6, kuandaa kwa ajili ya kesho kupata nini? Kupata chanjo ya kwanza ya Newcastle. Tukianza na Marek's itakuwa ni chanjo ya pili, kwa sababu Marek's hatuwapi sisi, watotoleshaji ndio wanawapa ile Marek's, lakini sisi chanjo yetu ya kwanza ni hiyo Newcastle ambayo tunawapa kesho siku ya 7. Tulisema kwamba siku ya 7 tunawapa Newcastle, siku ya 14 tunawapa Gombolo, siku ya 21 tunawapa tena Newcastle, siku ya 28 tena tunawapa Gombolo. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kwa mtindo huo, tunazipishanisha. Maana yake Newcastle wanapata 2 na Gombolo wanapata 2. Kwa hiyo leo sasa ni chanjo, kesho sasa wanapata chanjo yetu ya kwanza ambayo ni Newcastle. Kwa hiyo wewe stay tuned. Kama umeingiza vifaranga wako, hesabu siku ile umewapokea, sio siku ya kwanza. Siku ile umewapokea ni mapokezi. Siku inayofuata wakishalala kwako usiku mmoja wa kuamkia siku ya pili, ile siku unayoamkia ndio siku yako ya kwanza. Kwa hiyo utahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano watakuwa wanakunywa antibiotic na vitamin. Lakini siku ya 6 unawapa maji meupe, maji tu meupe wanakunywa, yakiisha unawawekea tena meupe. Siku itakayofuata sasa, siku ile ya 7, unawanyang'anya yale maji hata saa 11 alfajiri unawanyang'anya yale maji mapema sana, unayatoa unayaweka mbali kabisa huko, unaosha vyombo vyako unaviandaa, utawaacha wakae masaa 3 au 4 bila maji, lakini chakula wawekee mapema sana, ili wale kile chakula, wakishakula kile chakula kinawakaba. Utakapokuja kuwawekea dawa maji ya chanjo yale, yani kwa sababu chanjo yetu ya Newcastle ni masaa 2 tu, chanjo ya Gombolo pia ni masaa 2 tu. Kwa hiyo ukiwasuffocate na kiu ya maji, ukawawekea chakula tu peke yake bila kuwawekea maji, alafu baada ya masaa 2 3 wamekula, wameshiba, wanahangaika kiu ya maji, ndio unawapelekea hiyo Newcastle. My friend, utapenda, watakunywa hayo maji. Tena watakunywa kwa fujo mpaka wanaloa kabisa, shingo nzima inajaa maji. Watakunywa hayo maji, hakuna kifaranga hata mmoja atazembea kunywa maji. Lakini usitoe maji sasa hivi tu, alafu sasa hivi tena unawawekea chanjo. Hiyo chanjo hawatakunywa. Wengi watakuwa wamekula, wamekunywa, wameshiba. Wengi hawatakunywa hiyo chanjo. Unawawekea chakula, unatoa maji alfajiri, unaenda zako kuendelea na shughuli nyingine. Alafu unawawekea chakula, wanaendelea kula chakula. Mbai saa 3, saa 4 ndio unawawekea chanjo sasa ya asubuhi. Kumbuka maji umetoa alfajiri. Alafu saa 3, saa 4 ya asubuhi ndio unawawekea nini? Ndio unawawekea maji. Lakini chakula ulishawapa mapema asubuhi, wakawa wanahangaika na chakula kile, wamekula chakula, wamekula chakula, wamekula chakula. Sasa ikifika saa 3 hivi ndio unawawekea maji sasa ya chanjo. Na ile chanjo sasa ukishaiweka, vifaa vyake unaenda kuvichoma moto au unavitupa kwenye shimo la choo au shimo jalala la takataka ambalo liko limezama, ili kwamba lisizalishe vimelea vingine vikageuka vikaja kwa kuku tena kuanza kuwadhuru. Kwa hiyo au unachimbia shimo unafukia. Ndipo tunavyotupa au kuhifadhi vile vifaa vya Newcastle. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umemaliza. Tutakapomaliza chanjo ya kesho, kesho kutwa tutawapa maji ya plain. Tutawapa maji ya plain. Siku itakayofuata tena ambayo kesho kutwa maana yake itakuwa ni siku ya 8. Kesho ni siku ya 7 chanjo. Siku ya 8 tutawapa plain. Siku ya 9 tutawapa vitamini, ya 10 vitamini, ya 11 vitamini, ya 12 vitamini, ya 13 vitamini, ya 14 tutawapa maji plain. Ya 13 tutawapa maji plain, ya 14 tutawapa gombolo. Hivyo hivyo gombolo nayo ni masaa 2. Unatoa chakula, unatoa maji mapema, unawawekea tu chakula, unawaacha na chakula. Kukisha kucha kabisa saa 3 hivi ndio unawapa gombolo. Wanakunywa hayo maji within 2 hours, kwa masaa 2 tu wanakuwa wamemaliza maji. Hata kama yamebaki masaa mawili yakishapita, unatakiwa uyatoe hayo maji ukayatupe chooni, kwenye shimo la choo au kwenye shimo jalala ambalo limezama chini. Usitupe tu ovyo ovyo hivi, zinazalisha tena bakteria ambao wanakuja tena kuathiri vifaranga wako, au inazalisha vile vile virusi vya Newcastle vinakuja kuathiri tena banda lako. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunafanya katika utoaji wa chanjo yetu. Kwa hiyo sisi leo ni siku ya 6. Leo hii tumewapa maji tu ya kawaida. Kabla hatujaendelea, kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye chaneli yetu Kadala TV, na presenter wako ni Madam Rose Testimony. Kwa hiyo wewe karibu sana kwenye chaneli yetu. Ninachokuomba tu support yako, gonga hiyo kengele button nyekundu, alafu gonga hiyo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesha subscribe, na kila tunapo upload video yetu basi itakufikia moja kwa moja, wewe utakuwa wa kwanza kuipata. Ninaomba support yako tu kwa kusubscribe channel yetu, lakini usisahau kushare, kucomment, kulike, uliza swali lolote tutakujibu. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nizungumzie hapa ni usafi wa banda. Usafi wa banda ni muhimu sana. Unawajua mbu? Bila shaka unawajua mbu. Mbu wanaweza wakatumika kusafirisha virusi vya kideri. Mbu kama mbu wanaweza kusafirisha virusi vya kideri kutoka banda moja kwenda banda jingine. Tunamshukuru Mungu tu kwamba mbu hawawezi kusafirisha virusi vya ukimwi. Wangekuwa mbu wanaweza kusafirisha virusi vya ukimwi, basi dunia nzima wangekuwa ni waathirika. Tungeathirika dunia nzima. Lakini mbu wanasafirisha virusi vya kideri, virusi vya Newcastle disease. Kwa hiyo uwe makini sana na banda lako, liwe safi wakati wote. Ni vizuri kufanya fumigation katika banda lako wakati fulani. Kwa mfano, umeleta kuku wako, umewafuga, wamefikia umri, umewauza, banda limekuwa jeupe kabisa. Unapolifanyia usafi lile banda, ni vizuri kupiga dawa. Unapiga dawa banda lako lote ndani na nje mpaka juu kwenye kenchi huko unapiga dawa kote kote. Alafu linakaa siku 7, alafu unaingiza kuku. Sasa kwenye hizi dawa niliwahi kuzungumzia dawa za kupiga kwenye mabanda. Angalia video zilizotangulia. Niliwahi kuzungumzia dawa za kupiga kwenye mabanda. Zipo dawa ambazo unaweza ukapiga na kuku akawemo humo ndani, hazina madhara. Kwa mfano dawa moja inaitwa Virid. Ile unaweza ukapiga na kuku akiwa ndani, haina madhara na wanaishi vizuri. Lakini kuna dawa haitaki upige na kuku akiwa ndani. Ukipiga na kuku akiwa ndani wanakufa. Kwa hiyo lazima uwe makini ni dawa gani unaenda kuchukua kupiga dawa yako banda lako. Lakini mimi ninakushauri upige dawa zile ambazo wakati ambao kuku hawapo kabisa bandani. Kitu kama hicho kwangu mimi hakiwezi kutokea kwa sababu mimi nina kuku wa kienyeji, na broiler, na saso na nina broiler. Kwa hiyo hakuna wakati kwangu hakutakuwa na kuku. Kwa hiyo mimi natumia Virid na inafanya kazi vizuri sana. Ukiscroll down kwenye video zingine utakutana na Virid, nimeielezea pale na nimeweka chupa ina kizibo chekundu juu. Utaona pale ile dawa ni nzuri sana, ikisikilize vizuri ile video utajua. Kwa hiyo kuku wako hata wakiwa humu ndani unaweza ukapiga hiyo dawa, inaua utitiri, wadudu wote watambaao, yani takataka zote na bakteria wote ambao wako bandani wote wanakwisha. Ni muhimu sana kufanya fumigation kwenye banda lako, kupiga dawa kwenye banda lako, kuua utitiri na wadudu wote watambaao. Utitiri wakimvamia kuku, kuku anaweza kufa kwa sababu unajua wadudu watambaao wana tabia ya kunyonya damu. Kwa hiyo wanaweza kufa kuku wako. Kwa hiyo ili kuku wako wawe salama, ujiwekee utamaduni wa kupiga banda lako dawa hata kila baada ya miezi 3. Ni vizuri na ni salama sana kwa kuku wako. Lakini pia salama hata wewe, kwa sababu hawa wadudu watambao hawaishii tu kwenye kuku. Watatambaa, wataingia mpaka kwenye nyumba yako. Kwa hiyo ni vizuri pia hata nyumba yako unayoishi kuifanyia fumigation na nyumba yako iwe safi na salama wakati wote, unajiwekea uhakika kwamba uko salama wewe na mifugo yako yote. Kwa hiyo mimi nakushauri tu, ni vizuri sana kufanya fumigation. Hilo nilitaka nikukumbushe tu kwamba virusi vya kideri vinasafirishwa pia na mbu. Kwa hiyo kupiga dawa ni muhimu sana, na ukipiga dawa mbu pia wanakimbia maeneo yenye dawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikushauri hilo. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu ili na wengine waweze kujifunza. Kwa hiyo kama una swali wewe uliza hapo chini, na kama una shida basi piga simu namba 0752 73 42 10, tutaongea pamoja. Lakini hiyo sio namba ya WhatsApp, hiyo ni namba tu ya mawasiliano, sijaifungulia WhatsApp. Na darasa la WhatsApp linaendelea kama kawaida. Darasa la WhatsApp linaendelea kama kawaida. Tunawasiliana na wewe kupitia WhatsApp yako, unafuata taratibu zetu ambazo tumeziweka, then unaanza darasa. Kwa hiyo karibuni sana kwenye channel yetu.
Tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tuendelee kucomment. Yes. Kingine kitu gani labda niwaambie? Ni tunajiandaa tu, kesho ni siku ya chanjo, basi utaona tutawaletea moja kwa moja video zetu za kuwapa chanjo kuku wetu. Mambo mengine yatafuata baadaye. Love you, one love. Miss you.